Wakenya sasa wanamtaka Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga kupasua mbarika na kumtaja Inspekta Jenerali mpya wa polisi. Haya yanajiri baada ya siku 7 za kuteuliwa kwao kukamilika. Kunyamaza kwao kunamaanisha kuwa wawili hao wameenda kinyume na sheria wakati ambapo hali ya usalama inazidi kudorora nchini. Mohamed Ali ametuandalia taarifa ifuatayo huku akipiga darubini yanayepewa upatu wa kunyakua kiti hicho.
Baada ya mchakato wa kumsaka inspekta jenerali mpya wa polisi kukamilika na hata majina ya wagombezi kutumwa, kimya cha Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga kinatia Wakenya wengi tumbo joto. Mwenyekiti wa mamlaka huru inayosimamia uteuzi wa wakuu wa polisi nchini, Macharia Njeru, licha ya kuandikia barua Rais Mwai Kibaki na Waziri Mkuu Raila Odinga kupitia kaimu mkuu wa utumishi wa umma Francis Kimemia na Daktari Mohamed Sahakia kuwataka wao kufahamu kuwa kimya chao kinakiuka sheria, kwani siku 7 walizotakiwa kuwateua inspekta jenerali na manaibu wake wawili zimekamilika hata baada ya majina yao kuwasilishwa rasmi. Anayepigiwa upatu na kupata asilimia kubwa ya kurithi nafasi yake Mathew Tere ni aliyekuwa kamanda wa operesheni David Kimaiyo, akifuatiwa na kamanda wa polisi wa utawala Samuel Arachi aliyepata asilimia 90.22 kuwa naibu inspekta jenerali wa polisi wa utawala. Kwa mujibu wa mwenyekiti huyo ni kwamba walioteuliwa kuwania nafasi ya inspekta jenerali mkuu wa polisi na manaibu wake wawili walichaguliwa katika misingi ya utendakazi wao katika nyadhifa walizoshikilia hapo awali, tajriba na uzoefu wa kazi pamoja na heshima kwa maafisa wadogo. Iwapo David Kimaiyo atachaguliwa, basi atakuwa kiungo muhimu katika kubadili sura ya idara ya polisi, hususan wakati huu ambapo Wakenya wanajitayarisha katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, kando na kutatua mashambulizi ya mara kwa mara ambayo kamishna wa polisi Mathew Tere ameshindwa kutatua. Mohammed Ali, KTN Leo.